Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Mwalimu Hassan, tumepata kuelewa hiyo dhana kuhusiana na hiyo changamoto ya kifedha, namna ambavyo inaweza kuathiri ndoa, na tutaweza kupata zaidi namna tutakavyoweza kuendelea. Mwalimu Hassan, baadhi wanasema kwamba kuna chuma ulete, chuma ulete.
Mambo yakiwa hayaendi vizuri.
Hili unalizungumziaje? Mtu anaweza kuweka pesa ndani anaona imepungua.
Asante sana.
Huyu chuma ulete sasa, huyu ni nani hasa chuma ulete?
Asante sana. Chuma ulete maskini ni anasingiziwa tu. Chuma ulete ni unknown person, invisible, hajulikani wala haonekani, lakini ni chaka la watu kuweza kupata ile coping skills, kwa sababu chuma ulete maanake tafsiri yake mtu anafanya kazi bila kupata faida yoyote, au anaweka pesa zake alafu hazioni.
Sawa sawa.
Lakini ukweli kama utafanya utafiti wa kutosha, hakuna mtu anaitwa chuma ulete. Naamini, natambua kuna watu wanatumia njia za giza kuweza kuwaibia watu wengine, lakini mara nyingi chuma ulete tunakuwa sisi wenyewe. Mfano kwamba naweka pesa zangu ndani, tuko mimi, watoto wangu nawaaminia, mume wangu namwaminia, halafu sizikuti, kwa maana labda kaja mtu wa ajabu kuziiba. Sina uhakika sana, itabidi wenyewe ndani kwa watafakari wenyewe wanafamilia. Lakini achana na kesi hiyo, kuna kitu kinaitwa impromptu purchasing, manake ununuaji wa vitu kiholela pasi na kuwa na mpango wowote. Utamkuta mtu kila simu inayoingia ananunua, pengine kena dukani kasikia sijui kuna punguzo seli, pengine kitu anacho lakini seli kwa maana kimepungua kidogo, kenda kununua bila mpango wowote. Hali hii inaweza ikajikuta kwamba unatumia pesa na hujui unazitumia vipi. Kwa hiyo hapo unaweza ukasema chumoni, au ukiwa una matumizi makubwa kuliko hata kipato chako, itafika mwisho bwana chuma ulete, utasema mi nafanya kazi, najitahidi, nikizipokea tu basi pesa zile sinazo tena, mi nina nusu. Lakini
Au nimerogwa.
pengine huyo ana mshahara 500,000 600, ana mkopo anakatwa si chini ya 300,000, ana upato, ana kila kitu, lakini atakwambia mi sibariki, anasahau ule mkopo alio.
Ndiyo.
Na wengine wao wanaishi katika madeni kwa kusema kwamba madeni kawaida, madeni mimi kwangu shazoea. Maana vizuri, bado mwaka mmoja amalize benki hii, anaenda kuchukua mkopo benki nyingine afidie huku, na mikopo yenyewe ya riba.
Kaongeza.
Hapa lazima bwana chuma ulete atatokezea.
Kwani kukopa vibaya?
Takujibu baadaye.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.